Mambo vipi mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia, hii hapa ni recap. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Tunakwenda kumalizia kile ambacho tulikianza, saga yake Kizz Daniel ambaye wiki hii ametrend Afrika na beyond Afrika kwa wale wanaomfahamu kutokana na kile kilichotokea, au sio? So mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, nipo na Chris Favors. Well, siku ya Jumatano pale Johari Rotana palikuwa na press conference ambayo tuliambiwa kwamba ingefanyika saa 12, lakini mpaka Kizz anakaa pale na watu wa Straight Up ilikuwa almost saa 5 kasoro.
Yeah. Saa 5 inaenda saa 6.
Du, nini kilichofanya msubiri hivyo
Yeah. Well, unajua tulivyofika pale, tumefika saa 12 wengi. Tumekaa pale, yes, on time kabisa.
on time?
Tukasubiri saa 1, saa 2, saa 3 wakawa wamekuja watu wa Straight Up Vibes. Wakasema kwamba tunashuka sasa hivi, kuna vitu kidogo tunamalizia, tunakuja, tunakuja. Sasa ile unajua kuna muda mpaka waandishi wanajiandaa, wanajua kwamba jamaa wanakuja kweli, waliokuwa mbali wanasogea na nini.
Yeah.
Muda unazidi kusogea, watu hawatokei. Saa 3 ikaenda saa 4, kuna baadhi ya media kama Azam pia waliamua kuondoka.
Ulisema
Waliondoka, walikuwepo na wakaamua kuondoka. Wengine pia wengi sana, Wasafi pia na wakaamua kuondoka, na baadhi ya media zingine.
mkabaki vichwa ngumu.
Sisi ambao tulikuwa tuna shida sana na hii story, tukasema of course wengine inawezekana pia walikuwa na majukumu mengine.
Yeah.
Yeah, kwa sababu ni mida ya usiku, wengine ya familia wanakaa mbali na vitu vingine, so wakaamua kuondoka. So tukakomaa pale mpaka saa 5 inaelekea saa 6 ndo tukashangaa jamaa wanashuka pale. Lakini kwa maelezo inaonekana kulikuwa kuna mvutano kidogo unaendelea huko, kwa sababu mpaka wanatangaza press saa 12, ina maana kuna makubaliano ambayo walikuwepo nayo, walikuwa na muda wa kufanya hayo makubaliano na kupanga muda rasmi wa press conference.
Yeah.
Lakini inaonekana maybe kuna vitu vilitokea hapo katikati wakati muda wa press umekaribia. Kuna mengi sana ambayo yamezungumzwa behind the scene huko na nini, kwamba kuna vitu ambavyo inaonekana vilikuwa vimeibuka baada ya hapo, ndio hivyo ambavyo pengine vilichelewesha vikazua tena mvutano na mazungumzo, pia makubaliano yakaanza na vitu vingine. Kwa hiyo nadhani ndio hiyo time ambayo sisi tumekaa tunasubiri, wao walikuwa katika hiyo mambo ya kuelewana.
Mm-hmm. Okay, na Kizz Daniel alipokuja kazungumza vitu vyake hivyo, akaelezea safari ilivyokuwa kutoka Uganda, ile ndege ya Uganda ndio ambayo ilimponza kwa maana ilichelewa. Kwa hiyo wakafika Nairobi muda ambao ndege ya Nairobi kuja Dar ulikuwa unatakiwa ushaenda mbele. Kwa hiyo wakaachwa. Kwa amekaa, kwa mujibu wa maelezo yake amekaa Nairobi masaa 8 airport pale aki buy time na nini, unaona, kafika saa 5 usiku na story ndo ile ambayo tumekuja kuisikia.
Yeah.
Katika kuielezea issue ya nguo, maelezo yake yalikuwa sometime yalikuwa juujuu kidogo pale kwenye nguo, kama alipita sana pale, yani kama alifunika vingi pale.
Inawezekana, na ndio maana kwa sababu kwenye press conference hawakuruhusu kabisa maswali kuulizwa. Mwanzoni kabisa kabla ya press kuanza walisema jamani, tumekuja, wataongea ila hakuna maswali. Kwa hiyo ni kusikiliza tu basi, wakimaliza watanyanyuka wanaendelea. Nadhani waliogopa hivyo. I mean, unajua wao walikuja pale kwa maana ya waandaji wa show, lakini pia msanii mwenyewe Kizz Daniel pamoja na Basata, mwakilishi kutoka Basata.
Yeah.
Sasa maybe katika situation yenyewe na waliokubaliana wangeona kama wangetoa room ya kuuliza maswali, nadhani ni miongoni mwa vitu ambavyo tungehoji kutokana na maelezo yake pia, kuwa hayaeleweki, hayajanyoka vizuri sana nguo yani, na maelezo yake ni vitu ambavyo kidogo haviingii sawa sawa.
Haeleweki kidogo. Yeah.
Kwa hiyo kuepusha hilo ndo maana walizuia maswali mapema.
Yeah, unajua kilichotokea ni kwamba ambacho nahisi, kwa sababu unajua makampuni kama haya, sisi tuliosoma PR, public relations, chuoni, hii inaitwa ni crisis management, au sio?
Yeah.
Kwa hiyo unaita waandishi wa habari, pande mbili ambazo issue moja inawahusu, mmekubaliana huko. Sometimes mmevurugana kweli kweli, lakini for the sake of your brands mnaamua kukubaliana kwamba twende na story hii, twende na narrative hii, tuseme hivi au vipi. Lakini mkirudi kule mnaendelea kumalizana na issues zinazoendelea.
Yeah.
Kwa hiyo kwa kawaida katika kulinda brands lazima walikubaliana kwamba twende tuongee story hii hapa, kwa sababu lengo ni kutengeneza show ya mbadala kwa ajili ya fidia kile ambacho hakijafanyika.
Yeah.
Kwa hiyo watakuwa walikubaliana kwamba okay, story yetu ni hii hapa, ongea mpaka hapa.
Kwa hiyo ukiruhusu maswali maana yake utawachanganya watu.
Mhm. Wanakutoa kwenye reli.
Yes, wanakutoa kwenye reli. Na ndio maana Steve ambaye wa Big Step ni Consultants hakuwa na maneno mengi sana, kwa sababu bado kama vitu bado havijaelewa, kwa sababu nimekuja kubaini hilo leo vile vile. Walikuwa live. Kuna huyu jamaa anaitwa Daddy nani?
Daddy Freeze, eh?
Daddy Freeze Nigeria, ambaye alifanya mdahalo wa kwanza kabisa Kizz alivyokamatwa kupelekwa Oyster Bay.
Yeah.
Leo amekuwa na mdahalo mwingine live. So amemchukua Steve, huyu jamaa ambaye ni promoter, pamoja na mdogo wake Kizz Daniel.
Yeah.
Wapo wote wapo da, na nilikuwa naona Johari Rotana pale, unaona? Well, so kuna maswali ambayo ameulizwa a clarify kama kwenye press conference. Je, juzi ama tulipozungumza ulisema kwamba swala la cheni, unaona kidogo hapo alijiumauma naye na nini, akasema kulikuwa kuna mambo mengine zaidi ya hilo.
Chain, yeah.
Maana yake mtu akisema kulikuwa na mambo mengine zaidi ya hilo, maana yake hajakanusha kwamba hiyo issue ya cheni ilitajwa, au sio?
Mhm. Yeah. Mhm. Mhm.
Lakini pengine issue ya cheni haikuwa sababu kuu, kulikuwa kuna mengine vile vile na masuala ya nguo na nini.
Yeah.
Lakini kile ambacho unajua Kizz alisema kwenye press conference kwamba I came here to perform. Unaona? Steve amesisitiza ni kweli walimuomba, walimbembeleza. Hilo amelisema tena kwamba ni kweli walimuomba Polo yule naye alipiga simu na nini.
Yeah.
Kwa hiyo hajakanusha yale masaa mengi ya kumbembeleza atumbuize, bado yalikuwa pale pale. Kwa hiyo hiyo issue inarudi pale pale kwamba ni kweli bwana Kizz alibembelezwa kutumbuiza, kwamba kulikuwa hakuna sababu yoyote ile ya yeye kushindwa kwenda kutumbuiza.
Mhm.
Issue ya malipo pia, Steve amesema pesa zile walilipa full, hela yote kwa agency wao.
Yeah.
Amekuwa akitajwa agency hapa, sio? Lakini kumbe pengine kulikuwa kuna miscommunication kati ya agency na msanii.
Msanii.
Kwa hiyo ni kwamba Kizz pengine hakuwa amepata pesa yote au nini, something like that. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo Steve alikuwa akiongea, mdogo wake na Kizz Daniel pale ni mwenyewe alikuwa ndo anasikia kwa mara ya kwanza.
Mhm.
Unaona? Kwa hiyo nadhani pia moja kati ya sababu kubwa ambayo ilitokea pamoja na hayo mengine ni kwamba kulikuwa kuna hitilafu ya mawasiliano katika hizi pande tatu, kuanzia kwa promoter, agency kwenda kwa msanii, au sio?
Mhm.
Kwa hiyo ndio maana imefika stage wakasema okay, kwa sababu wote tuna lengo la kulinda sifa zetu, brand zetu, basi tukubaliane kwenda na story hii kama hivyo.
Brands.
Lakini kiukweli kwa namna nyingi kabisa na kwa dalili nyingi ni kwamba Kizz alikuwa ame play role kubwa sana katika kukwamisha show.
Mhm. Kabisa. Na issue ya chain pia umezungumzia hapo, jamaa aliomba msamaha by the way.
Yeah.
Yeah, aliomba msamaha na Kizz naye akasema kwamba ni sababu ya kijinga sana hiyo mtu kusema nimeshindwa kutumbuiza kisa chain yangu.
Chain, yeah.
Akatolea mfano pia, mbona kuna chain nimevaa hapa na nini, vitu kama hivyo. Lakini ukiangalia kiukweli naweza kusema press ya jana ni kama kufunika haya yote ambayo yametokea huko behind. Wao ndo wanajua exactly nini ambacho kilipelekea haya yote. Hizi assumptions ambazo zipo za kwamba hiki na kile na vitu vingine na nini. Of course unaweza tukawaza hivyo kwa situation ama mambo yanavyoendelea, lakini press conference ya jana hata mimi mwenyewe nilichokielewa ni kwamba wote waliamua kutoka na hiyo kauli moja ili kumaliza haya maswala, kwa sababu kama wangesema waanze tena sijui masuala ya sheria imekuwaje, nani mwenye kosa na vitu vingine, ingechukua muda mrefu sana, mambo yangesimama, sio tu kwa waandaaji, kwa msanii naye pia, na bado ingekuwa haijengi zaidi tu ya kupoteza muda na kuingiza kwenye gharama makosi nyingine kubwa kabisa. Kwa hiyo naweza kusema press ya jana kidogo imetuacha katika njia ambayo mimi sijaridhika, kwa sababu kilichozungumzwa kuna maswali mengi sana hayajajibiwa pale.
Kuna maswali mengi hayajajibiwa. Yeah.
Tumesikiliza tu, lakini tulikuwa na vitu vingine vya kuhoji pia. Hili limekuaje na hili na nini. Lakini kwa heshima hiyo na wao wameomba hilo, ikabidi tu tukae kimya, funika kombe mwanaharamu apite. Lakini kiukweli nilikuwa nikimwangalia hata Kizz Daniel alivyoongea, labda unajua before hakuelewa kama issue inaweza kuja kuwa na impact kubwa hivi, kwa sababu kama tunavyofahamu hii sio mara ya kwanza kwa yeye kuzingua, shazingua kwenye show nyingine nyingi sana.
Yeah.
Kwa hiki ambacho kimetokea hapa Tanzania, nadhani amekuja kukiona baada ya kutoka polisi, akiangalia Nigeria namna ambavyo kumechafuka na nini, blogs, watu wengi wakubwa wakiandika, wakiongea na nini, na asilimia kubwa ya wa Nigeria hawamtetei jamaa. Hicho ni kitu ambacho nadhani atakuwa alikiona na kilimuogopesha sana maybe. Lakini pia nilisikia kuna baadhi ya wasanii pia kutoka Nigeria walipiga simu baada ya jamaa kukamatwa, wamepiga sana simu just to hivyo. Wale jamaa inaonekana na umoja sana. Sijui kama wana chama cha wasanii, yakitokea matatizo kama haya wanasanuana ama tu ni mtu love na nini, kwa sababu kuna hizo taarifa kwamba kuna baadhi ya wasanii, Davido pia anatajwa miongoni mwa watu, yes, miongoni mwa watu ambao walipiga simu.
Kwamba naye alipiga simu.
I'm not sure, lakini ndo story ambazo tumezisikia pia kwamba ali wasiliana watu wa huko at least kuona wanamsaidiaje jamaa. Harmonize pia ambaye tunakumbuka alienda ile siku pale, tukaona akiondoka naye, kumbe naye inasemekana alipigiwa pia simu na baadhi ya watu kutoka Nigeria ambao wapo karibu na Wizkid, I mean na Kizz Daniel.
Yeah. Okay.
So alikwenda pale, ndo hivyo yakatokea. Inadaiwa kwamba alifika pale jamaa walikuwa washaanza kumfanyia harakati za dhamana na vitu vingine. Kwa hiyo Harmonize akaondoka naye kama msanii mwenzake, na inaonekana maybe wana ushikaji, kwa sababu inadaiwa pia yeye timu ya Kizz Daniel na Harmonize wana mahusiano mazuri. Yeah, kwa hiyo
Ndio maana hata ile issue kumpelekea nguo ililetwa pia.
yes, ilitokea pale. Kwa hiyo ndo hivyo jamaa akawa amesepa naye.
Yeah.
So ukiangalia hizi story zote hivi vitu vinavyokwenda na nini, unafika kwenye conclusion ya kwamba jamaa inawezekana huu msuguano wameona ubaki ndani, watamalizana wao huko, wanajua wanamalizanaje, lakini huku nje for the sake of brands zao bora wafanye watoke na kauli moja. Kuna muda alikuwa anaangalia kama Kizz akiongea hivi, nani yule wa Western Vibes, Sniper, akawa kama kuna baadhi ya vitu yani Kizz kama anajishtukia, hataki kutoa boko, hataki kukosea.
Sniper.
Kwa jamaa anamrekebisha, akiona kama kapatia, unaona kabisa jamaa hivyo. Kwa hiyo alikuwa anaongea kwa kusoma sura ya jamaa, vipi hili linaenda sawa, niseme nikawa naenda nje ya script hapa.
Yeah.
Unaona vitu kama hivyo.
Okay.
Kwa hiyo press imepita na ndo hivyo, show inarudiwa Ijumaa.
Okay. Walisema kwamba Alhamisi watatoa taarifa venue na nini.
Yeah.
Wameshatoa?
Bado leo Jumatano.
Walisema kesho yake. Kwa hiyo yeah.
Of course ilikuwa ni leo ilikuwa toe, lakini sijaona, sijakutana na hiyo kitu. So maybe
Okay. Labda kwenda kwenye page ya Straight Up Vibes, pengine wakati tunazungumza hapo amesha zungumza hayo.
ngoja cross check hapa. Okay.
Lakini niliona Sniper alikuwa okay. Kwa sura nilivyokuwa namuona alikuwa haja panic. Naona sometime alikuwa akimchombeza kwamba Dar es Salaam is a beautiful city by the way.
Yeah, akakana mtani hawajaweka bado.
And they love you. Yeah, hawajaweka, so bado hatujui.
Bado.
Okay, lakini bado ratiba iko ile ile, Ijumaa show inarudiwa. Bila shaka Alhamisi itatolewa taarifa ya lini ama wapi venue.
Yes, kesho.
Lakini bado naona utaratibu utakuwaje sijui, kwa sababu wanavyoitengeneza ni kwamba wale walinunua tiketi ndio waende, si ndio?
Venue, yeah.
Sio kwamba tu na mimi Sky ambaye sikuwa nimenunua tiketi niende. So bado naona mechanism ya kuifanya hapo naona iko complicated kidogo.
Kucontrol watu na nini. Sijui manake kama watu wameshatupa tiketi, hawana tena hizo tickets, itakuwaje? Utajuaje?
Mtawapigia simu, mtafanyaje? Yani kidogo issue iko complicated.
Kuna changamoto hapo. Yes.
Na ninavyoona ni kwamba kwa namna yoyote ile hasara bado itaendelea kureflect kwa kila pande.
Kwa sababu hata hiyo show, imagine show ya bure, na kama unavyosema ni kuweza kujua wale wote ambao wanastahili ni kitu ambacho sio rahisi. Kwa hiyo tegemea kwenye hiyo show kutakuwa kuna mamluki wengi sana, wazamiaji wengi sana ambao unajua Kizz Daniel kwa hiki kipindi amepata ya time kubwa sana.
Yeah.
Yani ametrend sana, kuna watu ambao walikuwa hata wafuatilii muziki wake.
Big, big time. Big time. Imekuza career yake.
Yes, kabisa. Mimi nilikuwa napigiwa simu na watu ambao ni mtu mzima, mama tu, huyu Kizz Daniel ndo nani?
Anaulizia.
Anaulizia kwa sababu jamaa amekuwa talk of the town na nini, watu wanamzungumza.
Yeah.
Kwa hiyo kuna wengi ambao unajua watakwenda kuzamia, sio kwamba walikuwa wanamjua Kizz Daniel ama walikuwa na mpango hata wa show yake, ila kwa sababu ni free bot imetokea, kila mtu anataka kwenda kutafuta nafasi aone kama anaenda kushuhudia chochote kitu. Lakini wao kama Straight Up Vibes wametangaza hivyo. Shida inakuja kwenye namna ya kuweza kuchuja hii kupata wale watu sahihi. Kwa hiyo hiyo show pia naweza kusema kwamba inaweza ikawa na shida tena, kwa sababu kucontrol watu kama hawa ambao hujui idadi yake. Unajua unavyoandaa venue, unakuwa na matarajio yako ama makadirio kwamba venue yangu mimi inabeba watu labda 2000, watu labda 600. Kwa hiyo nitauza ticket 600. Zikiisha unajua kabisa watu wameingia na venue imetosha.
Lakini unavyokuja kusema ni show ya bure pale, sio uwanja wa Taifa, sijui atafanyia wapi, maanake sio uwanjani tena, itakuwa ni indoor.
Yeah.
Lakini unavyosema show ya bure, watu wanakuja wanaingia wengi humo ndani. Kuna wengine ambao manake kwa standard ya shows ambazo zinaandaliwa na Straight Up Vibes, watu wengi ambao wanakwenda ni watu fulani hivi ambao wenye hela zao hawataki stress, hawataki mambo mengi, na ndio maana hata viingilio viko juu.
Wana hela zao. Yeah.
Watu wengine wa maisha ya kawaida kama sisi, kusema utoe hela ukaangalie tu show ni kitu ambacho kigumu, una mambo mengi ya kufanya. Kwa hiyo unaona kama ustaarabu kidogo utakuwa ni shida kwenye hiyo show kama watashindwa kucontrol hilo swala la yupi aliyenunua ticket na yupi ambaye anastahili kuwepo kwenye show.
Kingine ni kuhusiana na gharama, maana venue itabidi ilipiwe, stage nini.
Yeah.
Sasa maandalizi na ni hela nyingi, sijui nani atalipia hiyo, kwa sababu naona bado ni hasara tu zinaendelea kuongezeka hapo, sababu sioni faida hapo.
Maandalizi upya. Yeah.
Hii sio ya faida tena, hasara ishafanyika, ishatokea, na atakayezilipa hizi gharama sijui ni nani. Ndio maana anasema kwamba vyovyote vile hasara imeshatokea na kila mmoja achukue hasara kwa upande wake, maana hasara ile hapa, bonge la hasara hili, chukua wewe hii hapo kipande na wewe chukua hivi, kila mmoja aondoke na donation yake na kipande chake cha hasara.
Yeah.
Lakini mwisho wa siku ni kwamba hii imekuwa ni disaster.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Yeah.
Imeumiza Straight Up Vibes big time, yani sana, kwa sababu nadhani ni worst experience katika maisha yao yote ya uandaji wa hizi shows na nini.
Ever.
Ulikuwa jana ukiangalia wale watu wa timu yao wako, yani wote wamechoka, yani kila mtu ukimwangalia kama amenyeshewa mvua, kwa sababu imekuwa ni siku chache za heka heka nyingi.
Kama umenyeshewa mvua.
Kuna watu najua hawajalala, simu wanahangaika kuhakikisha wanalinda brand yao, lakini pia kuweka mambo sawa na vitu vingine. Kwa hiyo sijui, lakini kiukweli ni issue ambayo imewamaliza sana.
Well, kama ulivyosema, Kizz Daniel ka trend sana barani Afrika, hata kwao kule Nigeria nadhani kuna wasanii wengine walikuwa wanaitaka hiyo spotlight ambayo alikuwa ameipata.
Yeah. Yeah.
Sasa kuna kituko, unajua Oysterbay, kituo cha Oysterbay kile kwa nje kizuri sana, kinavutia.
Sana sana.
So wa Nigeria wanashangaa. Wa Nigeria wanadhani kwamba vituo vya Tanzania vyote vizuri hivi.
Vyote viko vile. Yeah.
Okay, Oysterbay is a beautiful nani kwa nje kikweli. Ila najua mle ndani ni experience ile ile.
Mtuhumiwa hataki kupata raha.
Hataki kupata raha. Sasa ni kusomee baadhi ya comments ambazo watu walikuwa wanazungumzia wa Nigeria kuhusiana na kituo cha polisi kile.
Okay.
See police station na Nigeria own be like mechanic shop. Alafu sema see police station be like hotel. Chai. Kuna ile sauti waga inatumika kwenye vile vituko vya Nigeria.
Yeah.
Itumie hiyo sauti. See as police station fine, police station be like hotel. Yeah. Mwingine anasema Tanzanian police station look good though. Very beautiful. Him for sure get better room with AC. Alipewa chenye kiyoyozi Bwana Kizz Daniel.
Chumba chenye kiyoyonzi.
This station clear past DSTV.
Yeah.
Can you see the police station? Not these cages and paint houses we have here. See as Tanzania police station fresh, even Alagbon no clean rich like this. Itakuwa labda doni moja huko, eh?
Yeah.
See as their station fine, I beg who cast Nigeria. Kwa hiyo wanatamani
Yes.
wa Nigeria wanaiona nchi yao mieusho sana. Kwa hiyo wakiona kama hivi kituo cha polisi, basi wana imagine Tanzania ni kama Ulaya hivi ile sijui nini, kama vile tumeosha, unajua.
Yeah. Nchi fulani hivi. Yeah.
Na kana respect fulani wa Nigeria wanatupa sasa hivi.
For real.
See as police station fine, okay. This station self be like mansion. Niger station be like prison. Kwamba huku police station ni kama vile mansion fulani.
Ni kama mijengo fulani ya heshima, lakini vituo vyao ni kama viota. Kuna sehemu wanasema ni kama nini za garage.
Au sio?
I mean, sehemu ambazo wanatumia hawa mechanics na nini.
Mechanic.
Anyway, unajua kwanza big shout out kwa hao kuweza kumpeleka pale, wamelinda image ya nchi pia.
Yeah, kweli kweli tumeosha sana.
Sababu imagine ungeweza kumpeleka kituo ambacho kidogo unajua mazingira fulani hivi magumu, kwa sababu sio vituo vyote viko kama Oysterbay au vipi.
Yeah.
Kwa hiyo na wao pia katika kitu ambacho wamecheza vizuri kuprotect image ya bongo ya Tanzania.
Image ya bongo ya Tanzania. Unajua hizo ndio Ni stunts za kujitangaza kama nchi.
Yeah. Kabisa.
Sababu mimi naamini kuna watu wametoka na picha hiyo kuhusu Tanzania kwamba bana nchi imejipanga hii, angalia kituo cha polisi kilivyo na vitu kama hivyo, au sio?
Kabisa.
Kwa hiyo kuna mtu mwingine kama alikuwa anaichukulia poa Tanzania, anaweza tu akaiheshimu kwa sababu tu ya namna ambavyo wameona muonekano wa kituo cha polisi.
Kuna respect imetengenezwa. Yeah, kabisa. Na bwana we, zile picha bwana, unajua ukiangalia. Nilikuwa napitia pia comments ni nyingi sana.
Yeah, wanazojadili kituo.
Yaani wa Nigeria kituo cha Oysterbay kimefanya waichukie nchi yao zaidi, kwa sababu wana mambo yao mengi sana ambayo yanatokea wakilaumu serikali yao kwamba kuna baadhi ya vitu haviko sawa na nini.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani kituo cha Oysterbay ni kama kimezidisha chuki kwa kipindi hiki kwamba why sisi hatuna vitu kama hivi na nini.
Mm-hmm. Kwamba nchi yetu ina laana. Wale Nigeria kama it's cursed.
Yeah, umeona imelaaniwa na vitu kama hizo.
I say.
Kwa hiyo anyway, imekuwa ni wiki ya Kizz Daniel kiukweli, na naweza kusema ndo msanii wa Nigeria pekee aliyeweza kutrend kwa kiasi kikubwa Bongo kuliko msanii yoyote katika historia.
Haijawahi tokea.
Yeah.
Haijawahi kutokea.
Nadhani tukiacha hapo labda ni kipindi kile cha bifu ya Davido na Diamond zama zile.
Mm-hmm.
Yeah, way back.
Lakini haikuwa na nguvu kama hii.
Haikuwa kubwa kama hivi. Yeah.
Yaani Watanzania waliinvest kwenye huu mchongo. Na bado kwa sababu bado sijaondoka. So bado tutaendelea mpaka pale bana Kizz bana kafanya show yake kaondoka, ndio story itakuwa imeisha.
Yeah.
Lakini so far Kizz ana publicity ya bure.
Unajua sana, yaani watu wameshika mpaka lines sasa hivi za Buga, kwa sababu kuna watu pia walikuwa hawajaisikiliza Buga.
Kaimba wimbo gani yule?
Hey, wanaotafuta hey.
Wanautafuta.
Sasa ukipita pia wimbo mkali.
Alafu wanakuta wimbo mkali, da wanabaki hapo hapo. Kumbe jamaa noma huyu.
Yes, sana.
Yeah.
Hiyo kidogo imempa mileage. Tunaonaga pia wasanii kama nje ya kipindi kile R. Kelly mwanzoni kesi yake imeanza tu, yameanza yale maskendo na vitu gani, unakuta streams zimepanda zimejidouble na nini.
Watu wanatafuta nyimbo zake kweli kweli.
Yeah, wanatazama wanasikiliza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa Kizz pia najua kipindi hiki amepata mashabiki wengi sana, watu ambao wamefuatilia kazi zake na nini, watu wapya kutoka Bongo, East Africa na nchi nyingine ambazo zimefuatilia hii issue.
Watu wapya.
Lakini pia nilikuwa naangalia namna ambavyo jamaa alivyopata hii attention kwa kiasi kikubwa. Nadhani kuna nafasi fulani imemsogeza ye mwenyewe kwenye career yake, nafasi pia hapa Bongo sasa hivi sio mgeni tena, kwa sababu kwa Kizz yule ambaye tunamfahamu kabla ya hili tukio hakuwa popular hivyo hapa Tanzania, ila sasa hivi hakuna sehemu jua mpaka watu ambao wafuatilii music hivyo wanamjua Kizz Daniel.
Kabisa. Kubwa mno. Kabisa.
Kwa nadhani imekuwa na advantage, mbali na kwamba kuna hasara pia zimepatikana kwa maana ya kipesa, watu wameumia na nini, lakini kwake yeye walau kidogo imeboost kajina na nini.
Mm-hmm. Kwa hiyo tutaendelea kuku update pale ambapo tutakapopata mwendelezo wa story hii ya Bwana Kizz Daniel, lakini tunachosubiriwa sasa hivi ni ile show ya bure ambayo tutamani sana tujue organization iko vipi, watu watakuwa wanaingiaje, na yeye mwenyewe show atatumbuiza vipi. Hicho ndicho ambacho tunakisubiria.
Nasema don't sleep, don't sleep, wake up.
Nilikuwa naona sana comments za hayo mashairi.
Hey, don't sleep.
Kwa hiyo wow, jamaa ukute hata ukiangalia kama streams za muziki nyimbo zake kwa Tanzania ilikuwa zimeongezeka sana, kama ukiangalia ile geographical analytics pale kwamba okay, Tanzania katika kipindi hiki wamesikiliza ama kuangalia video zake kwa kiasi gani, kutokuwa kuna wingi zaidi.
Sana. Yeah.
Kama hao wanasema watu wazima wanataka kuuliza kujua story au historia ya Bwana Kizz Daniel, au sio?
Sana. Yeah.
Wewe mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako hapo chini. Tunarejea tena na recap ya mwisho kwa leo.